Kitu kikubwa kwenye mradi huu wa daraja kuna mambo yafuatayo. Gharama ya mradi, gharama halisi, mkurugenzi, tunaambiwa ilikuwa ni takriban kama bilioni 214 na kitu kidogo, lakini mpaka mradi ulipokamilika kwenye daraja ulishagharimu kama bilioni 262, na tumeambiwa kwamba tunaweza mpaka mradi utakapokuwa umefungwa kabisa tunaweza tukawa na ongezeko jingine ama punguzo. Sasa hilo ni eneo langu la kwanza la kusimamia. Kama kuna ongezeko tujue ni sababu ni zipi, na kama kuna approval yoyote ya ongezeko hilo pia tujue na sababu zake ni zipi na kama zilifuata utaratibu. Lakini la pili, baada ya ujenzi wa daraja wote tulikuwa tunategemea kwamba collection ya fedha kwenye daraja itakuwa ni nzuri na itatusaidia kufanya repayment ya fedha zilizotumika kuwekeza na kufanya ujenzi wa daraja. Lakini sasa nilikuwa najaribu kuangalia hiyo trendi toka mwaka 2016 17, 2017, 2018. Na umeona hapo kwa 2017 18 ongezeko ni karibu bilioni 1 tu. Sasa ukizingatia na ile collection, ukilinganisha na collection ya 2016 kuja 2017. Sasa tusipoangalia haya mapato yataendelea kushuka. Na yakiendelea kushuka ina maana kwamba hatutaweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Na tunachohitaji daraja lirudishe fedha, lakini liendelee kutoa huduma na liendelee kuleta faida kwenye mfuko. Na kama tunavyojua hizi fedha ni fedha za wanachama na wala sio fedha za watu wengine. Sasa tumejifunza wote kwa pamoja pale, mfumo wa malipo ni wa kielektroniki, lakini sio mfumo ambao umekamilika, ni hafu hafu. Sasa kazi kubwa ya kwanza mkurugenzi labda ni kusimamia kuhakikisha kwamba mnafanya mabadiliko ya kimfumo kwa muda mfupi kadiri iwezekanavyo, tena kwa haraka. Identification ya magari kama itakuwa inafanyika manual, huwezi kujua yule mtu anayefanya identification ya magari kama yuko accurate kwa namna gani. Accuracy ya mtu yule itategemea mfumo tutakao kuwa tumeweka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nadhani inatakiwa kulitizama kwa nguvu zote na kuhakikisha linafanyiwa marekebisho haraka kusudi tujipime ile collection ikoje. Na extension ya hii barabara ambayo sasa hivi ndio inafanyiwa kazi ni ya msingi. Tukimaliza kuwa connect watu kutoka kwenye daraja mpaka kwenye roundabout Kigamboni, ninaamini magari mengi na hasa madogo yatatumia hii njia. Na nafikiri kwamba hawatumii njia kwa sasa hivi kwa sababu ya hiki kipande ambacho hakijakamilika. Sasa bado kuna shida ya contractor. Umeona hapa ameomba muda aongezewe kwa mara kwanza, kaongezewa kwa mara pili, na anaomba aongezewe kwa mara tatu. Kwa hiyo hii pia ni dalili kwamba iko shida. Sasa hii shida ni ya kwako pia tena. Ni lazima kusimamia kuhakikisha kwamba huyu mkandarasi kama kweli anaomba sasa kuongezewa muda tena mwingine mpaka mwezi wa 8 tarehe 30 amalize kazi yetu na aimalize kwa ukamilifu na katika viwango vile tunavyovihitaji.
Niaba ya wenzangu katika management ya NSSF ni kushukuru kwa uamuzi wako wa kuja kutembelea kuangalia kazi inavyoendelea hapa darajani. Naomba nikuhakikishie kwamba maelekezo yako tumeyapokea, tutayatekeleza na kukupa mrejesho jinsi gani ambavyo utaendelea. Na bwana kontrakta wa barabara ulioko hapa, maelekezo ya serikali umeyasikia. Serikali ikisema tunatekeleza. Kwa hiyo tunategemea tarehe 31 mwezi wa 8 kama ulivyoahidi mbele ya Mheshimiwa Waziri, kipande hiki cha barabara kitakuwa tayari ili watu waitumie zaidi barabara hii na mapato yetu katika daraja yaweze kuongezeka. Kwa hiyo mimi nitamwalika tena Mheshimiwa Waziri aje aone, na siku hiyo na wewe utabidi uwepo ili uthibitishe kwamba yale uliyosema yale kweli yametimia.
Tumesikia agizo la Mheshimiwa Waziri kwamba ifikapo tarehe 31 mwezi Agosti mwaka huu, basi mradi huu, kipande hiki cha barabara kilichobaki cha kuunganisha daraja na barabara ya feri Kibada kiwe kimekamilika na magari yaweze kupita. Tunaahidi tutafanya kazi kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati.